Kama vile wenzetu hapo awali walimwambia Musa, tunataka tuongee na Mungu, tunataka tuongee sisi wenyewe. Mungu akaangalia. Musa akawaambia, jamani, hamtaongea. Wewe tunataka kuongea na Mungu, hautaongea wewe mwenyewe. Musa akasema, okay, Mungu, watu wako wanataka wazungumze na wewe. Hey, nenda kawaambia waje tukutanane tuzungumuze, maana wana haja ya kuzungumza na mimi. Lakini hapa Mungu alikuwa anajua kwamba hawa watu wanaanza kumtatiza mtumishi wake. Hivi ndivyo watu wako wanafanya mambo mabaya, lakini wanajiingiza kwenye madhehebu, wanajiingiza kwenye makanisa, wanajiingiza kwenye huduma. Wakiona tu Mungu anawaacha tu hivyo, wanazidi kufanya maovu. Wanawaza Mungu amezeheka, wanawaza Mungu haoni, wanawaza Mungu iko radhi na wao kwa mabaya yao, wanawaza Mungu kwamba Mungu mwenyewe ananifichikia hii aibu na ninatumika miaka 10, miaka 20. Manake Mungu iko radhi na mimi kwa hii. Manake Mungu hajali. Wanawaza Mungu ameenda likizo. Anakuangalia aone, je, utajipiga hata kakofi kwa mguu, angalie ujishtue hata kidogo, useme haya yatosha, namna nimeyafanya, nimeyatenda, na huku nikilitaja jina la Mungu bure. Na anasema usilitaje jina la Mungu wako bure, lakini unatenda maovu na unalitaja jina la Bwana Mungu wako bure. Huoni haya? Aibu kwako wewe unayetenda maovu, alafu nakuja kusema maneno ya Mungu ambayo hauyafanani wewe mwenyewe. Mungu wetu atusaidie sana na Mungu atuhurumie wapendwa. Biblia imetutajia hizi dhambi zote, ati kwamba wewe una nini kutaja amri yangu, kutaja neno langu? Una nini wewe? Na hauko haki mbele zangu. Haushiki hata sheria yangu, lakini unazidi kutaja agano langu midomoni mwako, na huku unaliweka agano langu kinywani mwako. Maana wewe umechukia maonyo, hautaki kuonyeka, hautaki kutubu, hautaki kuacha dhambi, lakini unagangania utumishi, unagangania kutumika, eti unamtumikia Mungu. Lakini Bwana nakuuliza, una nini wewe kulitangaza agano langu kinywani mwako? Una nini? Na hauko mtu mwenye haki mbele za Mwenyezi Mungu. Amen. Una nini wewe kuitangaza sheria ya Mungu na huku wewe ni mzinzi, na huku wewe ni mzingiziaji, na huku wewe ungali unasengenya? Maana wewe umechukia maonyo na kutupa maneno yangu nyuma yako. Leo uko naona watu wako radhi kutupa maneno ya Mungu nyuma yao, lakini wanatembea na neno la ulaghai, la kudanganya watu kwamba Bwana anasema, Bwana anataka tuwe hivi, lakini wao hawawi hivyo, hawafanani neno la Mungu, hawatembei sambamba na neno la Mungu, lakini wanalitaja. Maana wewe umechukia maonyo, hautaki wakuonye kwa ubaya unaoutenda, hautaki wakushaurie. Umeyatupa mahusia ya Mungu nyuma yako, lakini huachi kulitaja bure jina la Bwana. Ulipomwona mwivi ulikuwa razi naye, ukiwaona wezi watapeli unakuwa unawaona kama wako correct, unaenenda na wao pamoja, unafanya kama wezi wenzako. Ukashirikiana na wazinzi. Ukiona wazinzi wewe uko kwa kile kikundi tena cha wazinzi, lakini huku haukosi kulitaja jina la Bwana Mungu bure kwa midomo yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, umekiachia kinywa chako kunena mabaya. Katika wanenao mabaya wewe uko pamoja nao, lakini huku nazingatia utumishi tena. Na ulimi wako watunga hila, umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga yote mbele ya macho yako. Leo watu wako wanabashiri maneno ambayo hawayaishi wao wenyewe. Wao ni wazinzi, lakini wanasema acha ni uzinzi. Wao ni wasengenyaji, lakini wanasema wasengenyaji wote hawataona ufalme wa Mungu.
Acheni usengenyaji, jioni anaenda kusengenya. Wazinzi hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ni pankarte tu, uko napitisha watu kuwaonyesha njia ni hii, piteni hivi mwende kwenye uzima, lakini yeye anakuwa pale kama vile tu nini stati, anakuwa kama vile pankarte ya kuonyesha watu mahali wanaelekea, lakini yeye habanduki, anabaki pale pale. Bwana tuhurumie sana. Ati hivyo sasa ulipoona unayafanya hayo yote, ukaona Mungu anakunyamazia kimya, unapana tuma poison kwa kanisa, unapatia wenzenu mapwazo ya kiroho na ya kimwili pia, unaangamiza walio wengi, unazini kama vile unavyotaka, unazingizia wenzako kama vile unavyotaka, lakini unarudi kwenye dhehebu lako unamwimbia Bwana Mungu wangu ninakupenda, umefanya mambo. Unampendaje Mungu na humpendi jirani yako aliye karibu na wewe? Unajidanganya wewe mwenyewe, wala haujamdanganya Mwenyezi Mungu. Ati ukaona Mungu ananyamaza kimya, ukawaza Mungu kaenda likizo, ukawaza Mungu hakuoni, ukawaza Mungu iko razi na mabaya yako. Hasha, unajidanganya wewe mwenyewe. Ati nitakuleta yale yote uliyoyafanya, nitayaleta mbele za macho yako. Mungu wetu atuhurumie wapendwa. Mungu atusaidie wapendwa wa msalaba. Mungu atusaidie. Hata kama unaweza kutumika, unasema niko namtumikia Mungu na uko na njia za mikato, unaona Mungu ananyamaza kimya, angali na wakati wa kukupatia utubu uache, lakini unazidi kufanya maovu kwa maovu, ili kwamba uone kwamba wewe sasa ni muhanga. Una ujuzi wa kumficha Mungu, unajidanganya tu. Lakini anasema siku itakayofika sasa, siku itakapofika, tuangalie sasa huyo mtu atafanyiwaje. Hawa ambao wamesengenya, hawa ambao wameshirikiana na wezi na wazinzi na kila dhambi, hawa ambao wametupa maneno ya Mungu nyuma ya migongo yao, hawa ambao wamekataa maonyo kuonywa na Mungu warekebishe njia zao. Walakini nitakukemea. Siku itafika Bwana atakukemea. Amen. Nitakukemea. Baada ya kukukemea nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Atakuja yapange yote mlolongo yale uliyoyafanya, ukitapeli watu, ukijiinfiltrate, ukisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kumbe ni mjumbe wa shetani. Hivi watu wako wanaibia watu mapesa zao, wanawafirisi, wanatumia neno la Mungu, wanatumia kama ni jina la Yesu, lakini wanaona Mungu anawakalia kimya na wanyamazia, wanawaza wataendelea hivyo. Lakini Bwana kuna wakati aliwahi kutuambia kwamba ninakuja sasa niweke kila kitu chote wazi. Wale walioficha tumazambi twao muda wa miaka mingi, sasa na mimi ninakuja ili niwe navumbula umoja umoja, ili niwe nawaweka sasa hadharani. Yaliyoongelewa chini ya kitanda nitayaweka juu ya dari, wote wayasikie. Walioyafanya katika giza nitayaleta katika mwanga, katika nuru wayaone. Je, hauoni Mungu yuko nayafanya katika haya yote ambayo yako yanafanyika kwa ulimwengu wa sasa? Huwaoni wako wanayaweka kwenye mitandao? Mungu atuhurumie sana. Kuna kipindi Bwana aliwahi kunifunulia hili jambo, akanionyesha kwa, kunafikiri kama ni mwaka uliopita, sikumbuki tena mzuri, kuna miezi mingi, nikayasema hapa kwa hiki kipindi. Bwana akanifunulia hili jambo kwamba watangazie watu, huyu mwanamke Christina Shusho ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini angalia ni kahaba wa kufa mtu. Nikaona nafanya uzinzi na wanaume ajabu ajabu. Baada ya kufanya huo uzinzi na wanaume, akaanza kuzini wenzake waimbaji wa kike. Nikashangaa, nikasema Jehova tusaidie, kanisa limefika mahali pabaya. Bwana aliwahi kunifunulia hilo jambo. Angalia huyu mwanamke Christina Shusho iko na zini, nikaona mlolongo mkubwa, laini ndefu, mstari mrefu sana wa wanawake waimbaji wa gospel, iko na zini mmoja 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 mmoja, eti atawapatia kuwa famous. Ndiyo condition shetani alimpatia kuingiza ushoga katika hali ya mziki wa injili, katika gospel. Naye alieneza huo ushoga kwa wenzake wanawake waimbaji, na wale wanawake alikuwa kizini nao Hizo njia zao za kigiza. Alafu mwanamke utaona na hangaika na hangaika bila kuzini na mwenzake mwanamke, anasikia kama vile roho inataka kumchomoka. Leo tuko tunaona kwa mitandao nini? Wanasema huyo mwanamke Christina Shusho kama na Martha Mwaipaja, waimbaji kama wanafanya mambo ya hayo ya ushoga, lakini wanaingia kwenye jukwaa wanaimba. Bwana aliwahi kunifunulia hayo mambo, akaniambia waimbaji wengi wako kwenye njia za giza, lakini wanakuja tu kulishuhudia jina langu, lakini iko siku nitawaweka hadharani. Bwana akanifunulia huyu Israeli Mbonyi kwamba huyu ni agenti mkubwa wa shetani. Huyu kijana wanamuita kama Israeli Mbonyi. Nikaona anatoka kuzimu na yani na kikosi kikubwa cha madimeni. Madimeni nyingi sana, mademons zilikuwa kubwa nene, yani hizo pepo zilikuwa kubwa sana za kutisha. Anapoingia jukwani ni pepo ndio zinatangulia kuanza kwenye ile manani kwenye wanafanyia konseri. Yani zinaenda kwenye jukwaa, yani wale watu ambao ni waalikwa wanakutaniwa, wameshagandamizwa na zile nguvu za giza, ndio sasa naye anachomoka huko kuzimu. Bwana tusaidie sana wapendwa, tuko tunayaona haya, lakini watu wengine wanapuuzia puuzia tu. Unajua kwamba Yesu wakati alikuja, nani waliomtambua? Watu wenye akili. Watu wenye akili. Mamajusi waliona nyota. Hivyo ndivyo tena watu wenye akili ndivyo watatambua wakati wa ujio wa Yesu. Ukiwa mbumbumbu, ukiwa tu zezeta zezeta, hautatambua ujio wa Yesu. Ndio maana sasa utakutana watu wakionyewa wakisema, jamani muepuke hawa watu wako wanakuja kuwaimbia eti ni nyimbo za Injili, lakini ni wajumbe wa shetani. Hey, msihukumu msije mkahukumiwa, kwani mnawaonea jealousy watumishi wa Mungu. Kwani nyinyi sasa mumekuwa watakatifu kuzidi wengine? Yesu kasema msihukumu msije mkahukumiwa. Hey, lakini anasahau kwamba neno la Mungu linasema yale mnayoyaona muyahukumu na msiyoyaona muyaachie Mungu mwenyewe. Anaikalia tu mstari kwamba msihukumu msije mkahukumiwa, kana kwamba mstari mwingine hausemi kwamba myahukumu mnayoyaona. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana tutie nguvu wapendwa. Hii nchi ya Tanzania Bwana aliwahi kunifunulia kwamba kuna kuja kanisa la shetani. Litaibuka hili kanisa la shetani. Na hivi tunaona sasa yanayotendeka katika hii nchi. Uniambie wewe muimbaji wa nyimbo za Injili uko na zini na wenzako wa mama. Wewe muimbaji wa nyimbo za Injili uko na zini na wenzako wa baba. Sio wa mama tu na wa baba. Wewe mwimbaji wa Injili huko nakuja na kikosi cha agents za kuzimu, eti unakuja jukwani kuimba, kwenye jukwaa unakuja kuimba, lakini unajua mahali umelala ni kwa nguvu za giza. Maekantasio za kipepo unazifanya wewe, utakuja kuimba nyimbo za gospel, utabariki nani? Utamdanganya mwanadamu, lakini hautamdanganya Mungu ambaye anaona mahali ulikesha. Mbele ya kuja kuimba kwenye jukwaa ulilala kwa nguvu za giza. Ulilala huko nafanya maekantasio za kishetani za kipepo, eti zikusaidia kupiga huo muziki wako wa injili. Injili gani hiyo? Injili fake. Lakini unapoona Mungu anakukalia kimya, unawazia Mungu yuko kama wewe. La, Mungu hayuko radhi na hayo machafuko huko na unayafanya kwa jina lake. Amesema iko siku atayaleta yote, yapange mbele za uso wako, mbele ya macho yako yote kwa mlolongo, alafu atakukemea. Huu ni muda Bwana yuko nakemea, hata kama watu wengine hawajui, hata kama watu wengine wako wanaona, lakini wanajipumbazisha akili zao. Haimkatazi Mungu kuweka mambo hadharani nje wazi, ili kwamba waache kulichafua jina lake na neno lake. Mungu hata kaa kimya akiona tu uchafu ukifanyika kwa kanisa lake wala kwa kazi yake. Mnajikamatisha neno, lakini munatumia nguvu za giza kwenye madhabahu. Mungu wetu atuhurumie sana. Amesema ya kwamba hata kaa kimya, atakuja akukemee na ayaweke wapi? Kwenye macho yako. Amen, amen, amen. Alafu acha turudie kwa hili neno linazungumza likisema ya kwamba yafahamuni hayo ninyi mnao Msahau Mungu. Ninyi ambao mumemsahau Mungu mkaelekeza macho yenu kwa mambo ya ulimwengu, muyafahamu kwamba yatawafanyikia haya. Mungu ataanika mambo yenu wazi mchana kweupe. Kama uliyafanya kwa usiku, kwa giza, Mungu atayaweka hadharani. Halafu wakukutetea, waanze kukutetea. Ati nimesikia mtu mmoja anasema eti huyu ambaye wanasema kwamba amezini na mwenzake mwanamke, eti mimi niko razi, yeye iko razi, hata kama wakikusema kwamba unakulaga watu, niko razi na mimi na wewe kukupenda na kukushabikia kwa nyimbo zako. Endelea tu na kuimba, achana na maneno ya watu. Hata kama wakuseme wewe unakulaga watu, niko shabiki wako tu, nitakushabikia mpaka mwisho na nitaendelea tu kukufuata na kukupenda mpaka mwisho, hata kama unakulaga watu. Sikia sasa namna watu wameleweshwa na nguvu za giza kiasi kikubwa ambacho mpaka mtu anasema hata kama waseme unakulaga watu na nivishuhudie mimi mwenyewe kwa macho, nitakukubali tu na nitakushabikia. Kazi za ushabiki, kazi za ushabiki, wana wa Mungu, ziko zinapeleka watu pabaya. Kushabikia, unamshabikia na shetani na unafunga macho yako na moyo wako kwamba afadhali tu kwa sababu umejitolea. Hujui ni nguvu gani zimekupata. Ndio maana unasema hata kama anakulaga watu utamshabikia tu. Ni nguvu za giza, sio za Mungu. Mtu wa Mungu hawezi kushabikia mtu mwenye anakula watu. Sasa wewe akikukula wewe nawe mwanadamu akikukula, utashabikia wapi? Utashabikia katika Mungu wetu atuhurumie tu na Mungu atusaidie tusiwe na akili ya upumbavu na tusiwe na mawazo ya upuuzi, wala tusishabikie watu na kuaminia watu kuliko kumwaminia Mungu zaidi. Mungu atusaidie na atuondolee upumbavu wa namna hiyo, sababu tusipokuwa na akili tutapotea njia. Lakini tutumie akili, kwa sababu Biblia inatuambia taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Tusikose akili, wana wa Mungu, tusikose maarifa. Tunasoma mara moja 23 inasema, 23 inasema hivi, 22 samahani. Yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Alafu Mungu atakurarua na hautapata dawa, hautapata wa kukuponya, hautapata ule shabiki alikuwa anakushabikia hata kusaidia kipindi hicho kwa wakati huo, hata kutetea. Leo ungali unapata wa kukuhimiza katika mabaya na maovu yako, unashindwa kujirekebisha na kutubu. Lakini wakati utakaporaruliwa na Bwana, hautapata mtu wa kukushika mkono wala wa kukuhimiza katika upotovu huo unaoufanya. Atowaye dhabihu za shukrani ndiye anaye nitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Hii ndiyo lengo la Mungu au kusudi la Mungu. Yaani Mungu anapenda tutengeneze matendo yetu ili atuonyeshe wokovu wake, ili atupatie wokovu wake. Lakini tukiwa na mioyo migumu, tukiwa na shingo ngumu, zitavunjika ghafla na wala hatutapata wa kutuokoa na wala hautapata dawa. Leo naambiwa tubu, kiri, acha. Unashupaza masikio yako, unashupaza shingo yako, unasimamisha masikio yako juu, unainua mabega yako juu, unayazidisha kichwa. Lakini Bwana atakapokuanika kuweke hadharani, wale wote waliokushikilia katika dhambi zako watakuondokea, wakwambie, ndugu, pambana na hali yako. Usingoje huo muda, usingoje huo muda. Maana Bwana kama ngala na kufichia hiyo aibu ambayo uko naifanya kwa kisirisiri, usiwazie Bwana taendelea na kukaa kimya hivyo, iko siku atakuanika kuweke hadharani. Lakini Bwana ametuambia kwa neno lake hivi ya kwamba Atoaye dhabihu ya shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Tengeneza mwenendo wako mpendwa, ili uone mkono wa Mungu, ili uone muujiza wa Mungu, ili upate wokovu wa Mwenyezi Mungu. La sivyo utaona cha mtema kuni, utapata cha mtema kuni wala hautasaidika. Mara moja tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha tusome katika kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 2 hadi 3. Zaburi 95 mstari wake wa 2 hadi 3. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. 59 mstari wa 3, mstari wa 2 samahani, mpaka 3. Inasema hivi: tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Amen. Huu ndio ukubwa wa Mungu ambao tunapaswa kuuheshimu na kuogopa. Mungu yuko mkuu zaidi ya hiyo miungu ambayo uko na inamia, ambayo uko nakuja kudanganya watu kwamba ni Mungu wa haki na kweli, kumbe ni miungu. Mungu yuko juu ya hiyo miungu yote. Ukubwa wa Mungu uko juu zaidi ya wafalme na ukuu wa Mungu uko juu ya miungu. Alafu acha kumlinganisha Mungu na wakuu wa dunia hii. Acha kumlinganisha na kumfananisha Mungu na miungu ambayo uko na inamia, halafu nadanganya watu kwamba unamtumikia Mungu aliye juu ya miungu yote. Kumbe wewe unaiegamia miungu yako. Acha kuwadanganya watu, acha kuwatapeli watu, acha kulipitia jina la Mungu. Mtukuze Mungu kwa roho na kweli, naye atakuonyesha wokovu wake. Tusome katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wake wa 11 hadi 12. Zaburi 30 mstari wake wa 11 hadi 12 inasema hivi. 11, 12. Inasema hivi: uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. 12. Ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze, e Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Wewe unayejinyenyekeza kwa Mungu, wewe ambaye unawaelekeza watu wa Mungu katika njia iliyo sahihi, wewe ambaye unamtumainia Mungu na kufanana yale ambayo nayo yazungumuza na kuenenda sambamba na neno la Mungu nalo lihubiria watu wa Mungu kwamba enendeni katika njia hii ili sote tuweze kuingia katika uzima wa milele. Maana neno la Mungu linasema na wale waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na hata milele. Ningekutakia wewe ambaye uko naimba nyimbo za Injili, wewe ambaye uko nahubiri neno la Mungu, ulihubiri ulifanane, uende sambamba na mapenzi ya Mungu, usiwe pankarte ya kuvusha wengine. Usiwe na usiaone kawaida hayo, hapana, kwamba mimi nitakuwa na wafrape tu, nitakuwa na nafanya kifeki feki tu, wao wapende waende, mimi nibakie hapa. Hapana, usifurahie mambo kama na hayo, mwana wa Mungu. Hubiri yale ambayo unayoyafanya. Hubiri ufanane ujumbe ambao unaoutoa, ufanane neno ambalo nalo lihubiri wengine, ufanane ufanane ile kazi ambayo uko naitumikia Mungu, ili na wewe ukafaidike kuingia katika ufalme wa Mungu. Usiwe wa kuwahubiria wengine, wewe ukaja kukataliwa. Hiyo itakuwa ni ole. Maana Paulo naye alisema ati kwamba na mimi ningali napiganisha huu mwili ili kwamba nisije nikawavusha wengine, nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa kukataliwa. Huwa najutia jambo hilo, sije kawa wa kuhubiri wengine, wewe ukawa wa kukataliwa. Lakini kwa ulimwengu wa sasa tunawaona wengine wanasema mnitazame mimi ninayoyaongea, lakini msiangalie matendo yangu. Shame on you. Unataka tukusikilize, lakini tusione matendo yako.
Mti mmoja hauwezi kuzaa matunda mti mchungu hauwezi kuzaa matunda matamu. Alafu wewe ni kisima ambacho kinatoa maji machungu, nataka eti kwamba tuone maji matamu ndani yako. Tunataka tuone wewe ni kisima unatoa maji mazuri, na tuone kwa kweli unafanana yale maji mazuri. Hiyo ndiyo manufaa ya kumtumikia Mungu. Pana kumtumikia Mungu eti upate mambo ya mwili tu, roho yako ije kaangamie. Neno la Mungu linasema itakufalia nini mwanadamu kupata fahari ya ulimwengu yote alafu kaja kupoteza na kuangamiza maisha yako? Shetani alimjaribu Bwana Yesu kwamba inama tu unisujudie, nitakupa hii fahari ya ulimwengu iwe miliki yako. Yesu alimwambia nini? Alimkemea shetani. Alimpinga shetani kwa neno la Mungu. Hivi ndivyo watu wengi wako wanajaribiwa. Shetani analeta neno la Mungu akiwa amelibadili na kuligeuza kama vile alivyoligeuza kwa Adamu na Eva. Alafu hii ndiyo ujanja shetani iko napitia kwa watu. Nasema we ubiri tu, hakuna shida. Wenyewe wataokoka waokoke, wenyewe hawataokoka waache. Wewe bakia tu hapa. Bakia kama vile tu nini? Ule mkokai anakoka watu, lakini yeye basi likiondoka wewe unabakia. Wala hauoni hasara yako kupoteza nafsi yako. Wala hausikii uchungu kweli kuwahubiria wengine kisha wewe siku ya mwisho ukataliwe. Fikiri jinsi uko unatoa jasho kwa kuwahubiri wengine, unawahubiri wengine jasho linakutoka, yani unapoteza energy yako, lakini kisha urizike tu na haya mambo ya hovyo ya hapa ulimwenguni. Tumika kwa sababu unajua katika lango la mbingu nitampresente Mungu kwamba hawa ndio nimewaleta kwako Mungu, ili na wewe ukapewe taji ya uzima wa milele. Usirizike na haya mambo tu ya ulimwengu tu. Hapana. Ndiyo yanahitajika ya ulimwengu, lakini zaidi kuliko ya mbinguni ndiyo yanayohitajika. Amen. Alisema ya kwamba mtu akinitumikia, Yesu alisema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Walioacha mali zao na vyao vyote wakanifuata watapokea mara 100 hapa duniani na ufalme wa mbingu watauingia. Halafu wao wanatumikia tu mali ya ulimwengu. Halafu shetani anakufunga macho na kudanganya kwamba wewe tu laga mambo ya mbinguni, usiwe na haja nayo, lakini uwe na haja na mambo ya hapa ulimwenguni. Uko na una perdre nani wakati wako bure. Uko na yani uko katika hali ya Mungu wetu atusaidie sana. Uko napoteza muda kweli, mwana wa Mungu. Unatoa jasho lakini huwezi kulilia roho yako ikaingia kwenye uzima wa milele. Hiyo kazi yote naifanya. Angalia watunzi wa nyimbo namna wanavyohangaika. Lakini shetani anampumbazisha akili kwamba imbia tu wa ulimwengu, wakushabikie tu, wakupatie kama na maviews, kama na manini, alafu wewe uwe famous, lakini lango la mbingu kwako limefungwa. Alafu kama ni magari utatembelea, kama ni magari ya fahari utapata, lakini usingizi hautapata usiku. Usiwazie kwamba shetani anatoa vitu vyake kwa bure bure tu, anakupatia na masharti magumu, unakula lakini machozi yanadondoka usiku na mchana. Unaanza kutamani ningekuwa kama fulani. Unajua watu wenyewe wako katika mikataba ya kishetani, wako wanatamani maisha ya umaskini, kwa sababu unapata usingizi, unakula kidogo lakini unalala na furaha. Wao wanakula machakula kama ni ya kutoka wapi, wanatembelea hizo magari lakini wana masharti makubwa, hawalali, hawaenjoy zile mali. Mungu atusamehe Bwana wanadamu. Mungu atuokoe na hizi tamaa za ulimwengu, maana ziko zinawapotosha walio wengi. Lakini aliye wa Mungu, Biblia inasema hatendi dhambi. Kumbe wewe uliye wa Mungu utajirekebisha. Neno la Mungu limetuambia wazi sana ya kwamba ati uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Acha Bwana kuvue hilo gunia la dhambi ambalo umejivika au shetani amekuvika, ili Bwana kuvike furaha. Mruhusu Yesu akuvue hilo gunia la dhambi. Mruhusu Yesu akuvue hilo gunia la ubaya ambao umelivalishwa na mwovu, ili kwamba Bwana akupatie furaha yake. Amen. Nawe utapata kumsifu Mungu na utamtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru milele na milele. Amen.
Mruhusu Bwana Yesu aingie maishani mwako, aweze kukuondolea taabu hizo na shida hizo ambazo zimekukabili maishani mwako, ili akuvue gunia hilo la mikosi na balaa ambalo umevikwa, ili Bwana kuvike furaha yake, nawe utashangilia milele na milele, na yeye atakufurahia na atakupokea. Basi neno hili libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom.